Huu ni mwezi wa pili, mwezi ambao ni wa mapenzi. Kila mtu ametarajia kupata maua, na ningependa kuwahimiza vijana wetu. Kuna hawa vijana ambao wanatarajia maua na kuna wale ambao wako sure hawawezi pata maua. Congratulations kwa wale ambao mko sure hamwezi pata maua. Hao wenye wanatarajia, vijana wengi wanajua kwa sababu ya mapenzi, na ndio nawaambia vijana wetu tusiwe watu wa kuweka mapenzi kwa roho. Vitu mingi tusikuwe tunaweka kwa roho, ati unaweka mapenzi kwa roho, unaweka siasa kwa roho, unaweka sijui nini kwa roho, unaweka mtu kwa roho. No, wewe chukulia mapenzi kama kitu ya kawaida. Upewe maua, usipewe maua, lazima siku yako ya mwisho utapewa maua. Na ndio maana mara nyingi utasikia mtu akiwa amekufa, utasikia ninampatia shosho yangu ua la mwisho, ninampatia mjomba wangu ua la mwisho. So siku utakufa lazima utapewa maua. So usihangaikie maua ya hapa duniani, kwa sababu ukiwa mbinguni, ukiwa umepata mwili mpya, utapewa maua. So vijana, tusiweke mapenzi kwa roho ambapo ati hatutapewa maua, upate ati umejinyonga, umeua mtu, umefanya sijui nini. Hiyo ni mambo inakuja na inapita, na ni mambo imeishi miaka naenda miaka rudi.